Pima nasoma majibu ambayo nimepewa, matokeo ambayo nimekabidhiwa na tume ya uchunguzi. Loleza tumepata kilo 2.18.
Loleza ni ipi?
Loleza ni hii ya njano. Alafu Afadja ni hii hapa nyekundu ya kwanza, yenyewe imepatikana kilo 4.34. Inayofuatia CP11, hiyo ni mpya, sawa? Kuanzia nadhani mwakani itakuwa tayari sokoni. Hiyo hapo imepatikana kilo 4 pia, na ile ya pale mwisho Lengai yenyewe imepatikana kilo 3.3. Zote zilihamishiwa shambani tarehe 13 mwezi wa 10. Kwa hiyo almost huu ni ingetakiwa ianze kuvuna mwezi wa kwanza, sawa? Sababu tunaanza kuvuna baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo tungekuwa sasa hivi mwezi wa pili, ingekuwa bado ndo kwanza na mwezi mmoja wa mavuno, na tumesema tunaweza kuvuna kwa miezi mingapi?
8.
6 mpaka 8, si ndio? Kwa hiyo tunaposema kilo 3.5, sisi tuna zile kilo ambazo tunaamini kila mkulima ana uwezo wa kuzipata.
Kwa muda miezi
Lakini tunajua unavyotunza vizuri zaidi, watu wanapata mpaka kilo 8, watu wanapata mpaka kilo 10. Ila sisi tumesema tu at least tukiangalia kwenye mahesabu yetu ya kibiashara, at least mtu akipata kilo 3.5 kwa mmea, basi biashara yake pilipili itamlipa. Sawa?
3.5 kwa mvuno wote.
Kuna maswali yoyote?
Mvuno mmoja.
Mpaka utakapoisha mmea, so
Kilo 3.5 kwa mpaka unapoisha mmea.
Mpaka utakwisha.
mpaka utakapoisha mmoja. Sawa?
Na swali.
Karibu.
Tukiangalia katika hizi pilipili zote, pilipili ambayo kwa mfano mkulima, mimi kama mkulima nikisema nalima na inaweza ikaingia sokoni na ikanunulika ni hiyo. Na hiyo imeleta yani kg ndogo zaidi kuliko zingine. Kwa sababu gani?
Sawa. Kutafuta pia mvuno wa mmea mmoja, mara nyingi tunachukua sample ya mimea. Sisi tumerahisisha kazi leo. Lakini kwenye huu udongo kata ukiangalia hivi, hii fupi, ile ndefu, pale fupi, ile ndefu. Kwa hiyo kisheria itakiwa tuchukue kila sehemu mimea hata 10 10. Kwa tungechukua huku 10, hapa 10, pale 10, tungepata kilo ambazo ni za uhakika zaidi. Lakini tunafanya leo, alongoa huku kachagua wenye kilo 2, alongoa huku katafuta wenye matunda mengi, ndio maana kaleta kilo 4, lakini hata huku utakuwepo wenye kilo 2 pia. Sawa? Kwa ukitaka ile clear answer, wewe unachuma mimea mingi shambani hata 10, unapima yote afu unatafuta wastani wa mimea 10. Hesabu ya kimbiliki jamani, iko kila sehemu. Pale unapata kidogo ambayo ni nzuri. Ila ya moja moja utaona tofauti. Sawa?
Wewe.
Asante. Kwenye magonjwa na wadudu kwenye pilipili, kwanza inatofautiana na eneo ambalo unalima, lakini kuna wale wadudu ambao ni tumewazoea pamoja na magonjwa. Ugonjwa wa kwanza kitaalamu tunauita TMV. Nani anaweza kanitafsiria hili? Naomba utafsiri TMV.
Nini? Tuseme tu ni virus kwa urahisi zaidi.
Yeah, ni kirusi.
Yeah.
Huo ni ugonjwa wa kwanza. Yeah, lakini kwa aina zetu zote hapa karibia zote zinaweza kuvumilia kasoro Lengai. Kuna ugonjwa wa pili wa fungus unaitwa powdery mildew, nao unashambulia sana pilipili. Lakini pia kuna ugonjwa mwingine wa tatu unaitwa downy mildew. Yeah, Kiswahili chake kidogo
Ubwiriunga.
No, ubwiriunga ni powdery mildew.
Ni powder down mildew
Powdery mildew inatokea juu ya jani, downy mildew inatokea chini ya jani.
chini ya jani.
Yeah. Nao ni
Labda ukiweza kuelezea pia, kuna watu wengine ni wageni pia kwenye pilipili. Haya magonjwa yanavyotokea, mche unakuaje au tunda linakuaje ili uweze kugundua hilo tatizo liko kwenye mche.
tuonyeshe.
Hii ndo down.
Alotaja ya virus mojawapo, nashaka sana mpaka uthibitishe kimaabara, lakini nashaka sana na hii inaweza ikawa ni tatizo lenyewe, sababu mmea unakuwa na madoa wote, kwa hata sokoni huwezi kuuza.
Ni yenyewe. Pot virus.
Sawa?
Inaitwa pot virus.
Sasa nimpe nani? Afu tunazungushia wote.
Ladies first.
Sawa?
Hii hapa ingine.
Yeah. Kwa kama hiyo ikiingia kwenye pilipili yako ni tatizo, kwa sababu hiyo sio marketable tena.
Pot virus.
Hii hapa wataangalia ndio imetoka vizuri.
Na huo ugonjwa nyingine hii hapa pia mnaweza mkatizama.
Ndo virus eh?
Hiyo ndo virus.
Yes, hiyo sasa haitibiki. Ila hiyo tunayepambana naye ni anayesambaza.
Anayesambaza nini?
Sawa? Ambao wasambazaji wakubwa wa magonjwa ya virus ni wawili, tuna aphids na thrips. Ambao aphids tunawaita wadudu mafuta, vimamba wengine wanaita, na thrips vithiripi, ambao tunashirikiana Rijk Zwaan, Holland GreenTech pamoja na Dash Company ambayo inaitwa, nembo yao sokoni ni Red Gold, lakini kiwanda kinaitwa Dash.
Okay, nigeuzie.
Sawa?
Kwa hiyo wao wameamua kuiprocess hii ya njano ili kuipack kwenye red gold, lakini iwe ni pilipili mbuzi, kwa sababu locally zipo. Dar es Salaam tuna pilipili mbuzi nyingi sana hizi za njano ambazo ziko packed, lakini ni local production ambayo haizingatii ubora wa aina yoyote. Na faida yetu ya hii Loleza, kwa sababu hii ilizalishwa pia kikubwa zaidi katika asilimia za matumizi, basi kuna asilimia kubwa zaidi kwa ajili ya viwandani. Ni pilipili peke yake ambayo utakapo iprocess kwa ajili ya kula nyumbani una haja ya kuweka additives. Yaani tunasemaje? Wengine mnabidi kuna viungo inabidi ukisaga pilipili ya kawaida mbali na Loleza au mbali na hizi za kwetu, ila sasa tuangalie Loleza, inabidi uweke vitu vya kuizuia isiharibike.
Virutubisho vile.
Lakini Loleza ilivyo yenyewe natural inayo ndani kinga kuifanya isiharibike. Kwa hiyo utakapoisaga kwa ajili ya matumizi hata nyumbani, ukiamua kublend nyumbani, una haja kuweka sijui tangawizi sijui nini, hapana, unaisaga tu yenyewe na unaitumia na haitoharibika. Halina kazi na ile halina kazi tena.
Sawa.
Omari.
Na mkidondosha matunda hapo myaokote na matunda yake muondoke nayo.
Yote.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.